That is what we want to do for Kenyans as leaders. We want to tolerate divergent opinions because we are one nation as a people. We want to tolerate, let us tolerate the economic hardships that we face as a people so that we can be able to succeed. Tukilumbana katika taifa hili, haitatupeleka mbele, itaturudisha nyuma. We want to succeed as a nation. So, and between, Borek said something that I told them yesterday in Mogotio, and wachungaji mnajua, between a promise and fulfillment, there is patience. Between a promise and fulfillment. Na hii promise haikuanza na William Ruto au Makilap. This promise started from the promises that God made to Adam. And there is promises that Adam was not able to accomplish until he died. So between the promise and the fulfillment, there must be patience. There must be time. There will be challenges. Even the Israelites from Misri, Egypt to Canaan, there was challenges. But they were promised that they will go to the land of milk and honey. But do you think all of them reached? They did not reach. So in between the promise and fulfillment, there will be time, there will be challenges, and there will be patience. I call upon this nation, every one of us, every leader, every political leader, every pastor has a promise to the people. Even us, there is no government that is not formed from promise. Those who are outside will promise to come in by giving a promise. Pastors, you keep a promise to your audience that one day you will rise from poverty to riches to an opportunity to go to heaven. Promise. Do not curse the leaders, the church, because of a promise, because it was in the beginning. And in the beginning there was God. And no, in the beginning there was the Word. And the Word was God. So this maneno ya promise, do not hang people because of promise. Kuwa na subira katikati, kuwa na challenges, kuwa na time, and we shall succeed as a nation.
Bas, wacha nikaribishe Arror Nation. Mheshimiwa Makilap, si mupigie makofi jamani. Na mupigie makofi wageni. Arror Nation mwenyewe.
Asante sana Mheshimiwa Chebor. Kanisa letu ya AIC Kiamunyi, Bwana Yesu asifiwe. Mache akatak tugul am kainetab Jesu kole chamgei. Hebu tusalamiane namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Unajua tusipoweka Bwana Yesu asifiwe, tukisema Bwana asifiwe ni Bwana gani? It has to be Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeungana na nyinyi katika kanisa letu hapa kwa sababu mimi ni mshiriki ya kanisa la AIC Marikut mpaka AIC Kaptimbor mpaka AIC Cherkei. Sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu niko ndani la kanisa langu ya AIC hapa, ili tusaidiane kwa ile kazi iko mbele yetu. Kwanza mupokee salamu ya watoto wangu, waliambia walienda kanisa kwingine, mimi nikasema niende hapa AIC, pokeeni salamu zake. Mimi nimekuja kwa sababu ya amri ya huyu jamaa. Najua Chebor haombangi kitu kwa utaratibu. Yeye ni amri. Makilap kuja sore, nyon kebe. Olenji ne, kole Aaron, Aaron nakuja. Aaron nakuja, twende tusaidie pastor anaitwa Terer. Alenji bas, kama kiongozi ya bunge amekuja na wewe umesema, nitakuja. Na unajua sisi tumekuja watu wa Baringo wote, Bwana Terer. Nichukue nafasi hii niseme shukrani mchungaji ya South. Nyelekeo le South kobo Kipsigis, no? Asante sana, umetuhubiria sana. Up to a point where you are saying, "Are you with me up to there?" Unajua hii ni kazi ya mwalimu, yaani nyinyi washiriki ya kanisa bado muko na mimi mpaka hapa. Na sisi wote tulikuwa nasema tuko sawa. Nawashukuru sana kanisa letu la AIC hapa. Hapa Mheshimiwa Cheruiyot, hao watu wa kanisa hili nikiwaambia saa hii mbebe mkono utashangaa. Hao ni watu ya Arror Nation. Hebu watu yangu ya Baringo North kuanzia hapa, commissioner mbebe mkono juu.
Watu ya Baringo North, watu ya Baringo North, watu ya Baringo North, watu ya Baringo North, watu ya Baringo North. Wapi makofi ya watu ya Baringo North? Sasa kama wamekuwa three quarter, nikiongeza kusema watu ya Baringo, si ndani ya sema kama chairman yetu, watu ya Baringo, watu ya Baringo sasa county kwa mzima, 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 mzima. Mungu awabariki sana. That tells you, Haron, hapa ndio wenyewe. Hapa ndio wenyewe. Hapa ndio Rem. Hapa ndio Rem, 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 Rem. So nachukua nafasi hii kwanza niseme shukrani kwa kazi ambayo umeweza kufanya kwa hii kanisa. You've done a good job. And whatever good job has been done, we must appreciate. Mchungaji ulisema, ukisema asante, unaongezewa. Mimi Makilap nataka niseme asante kwa Mungu kwanza kwa kunipatia nafasi ya kuona 2025. Asante yangu ya pili, nimwambie Mwenyezi Mungu asante kwa kuwezesha watoto wetu, yangu akiwa ndani, waweze kufaulu kwa mtihani ya KCSE. Hata nyinyi wengine mnasema asante. We want to thank God for giving your child an opportunity to be able to succeed in their examination. We must also say thank God for that. Number three, I also want to say that we thank God for this nation called Kenya. This country has gone through ups and downs, but every time it goes under through those challenges, God uplifts this nation from one challenge to the other. Si tuseme mshukuru Mungu kwa haya? So kwa hivyo, wandugu zangu, me, I am constrained to speak the way I want to speak in a public podium as a politician. Because here, ni mimi mtu ya AIC, syllabus yangu ya AIC naelewa vizuri sana. So kuna mataratibu ambayo sitawafikisha siku ya leo. But I just want to say as a people, sisi hapa wabunge wote, hakuna mbunge hata moja ambaye yuko hapa ambaye hajawahi kupata baraka la kanisa kuombewa na wachungaji katika safari ya kuomba kura. All of us. All of us. Akot biik chemabendi kanisa, nyeityi kiy, akot kityo kotui koi kole kak, kole Mungu, Jeiso. Amune sikomwoe Jeiso kot kobokityon ot na nyeto bangilo ngobarat nyini chito kabisa. Because they know God is there for all of us. So, mimi nawashukuru sana wachungaji. Even those who don't go to church, when it comes to their burial, watu wanasema, "Hebu tuitie pastor akuje asindikishe mzee." Kwa nini hawasemi, "Mwende mtuletee mchawi akuje asindikishe pastor"? So you play a pivotal role in transforming society, in changing hard souls to become peaceful souls that can find an opportunity to go to heaven. So nyinyi wachungaji hapa, mimi nawaunga kongole. Cheruiyot Haron, wakati huyu Terer alisema hii pastor saa zingine hawana transport, mimi napandanga nikifika hapa, hawa wachungaji wataniona nyuma ya hema na utanisaidia ili tuwapatie transport ya kusafiri hawa wachungaji hawa. So, as good people, I have liked the tone that my colleagues have exhibited. The tone of reconciliation, the tone of peace, the tone of political tolerance, the tone of economic tolerance in this country. That is what we want to do for Kenyans as leaders. We want to tolerate divergent opinions because we are one nation as a people. We want to tolerate, let us tolerate the economic hardships that we face as a people so that we can be able to succeed. Tukilumbana katika taifa hili, haitatupeleka mbele, itaturudisha nyuma. We want to succeed as a nation. So, and between, Borek said something that I told them yesterday in Mogotio, and wachungaji mnajua, between a promise and fulfillment, there is patience. Between a promise and fulfillment. Na hii promise haikuanza na William Ruto au Makilap. This promise started from the promises that God made to Adam. And there is promises that Adam was not able to accomplish until he died. So between the promise and the fulfillment, there must be patience. There must be time. There will be challenges. Even the Israelites from Misri, Egypt, to Canaan, there was challenges. But they were promised that they will go to the land of milk and honey. But do you think all of them reached? They did not reach. So in between the promise and fulfillment, there will be time, there will be challenges, and there will be patience. I call upon this nation, every one of us, every leader, every political leader, every pastor has a promise to the people. Even us, there is no government that is not formed from promise. Those who are outside will promise to come in by giving a promise. Pastors, you keep a promise to your audience that one day you will rise from poverty to riches to an opportunity to go to heaven. Promise. Do not curse the leaders, the church, because of a promise, because it was in the beginning. And in the beginning there was God. And no, in the beginning there was the Word. And the Word was God. So this maneno ya promise, do not hang people because of promise. Kuwa na subira katikati, kuwa na challenges, kuwa na time, and we shall succeed as a nation. We have heard what Kiborek has told you, what this government is able to do and bring it down. The reason why Cheruiyot, and this is the last one, the reason why perhaps the citizens of Kenya have not felt these things on the ground, because there is an outward economy that controls the inward economy that is supposed to trickle down the resources of Kenyans to the ground. The outward economy is controlled by debt, deni. The outward economy is payments to contractors and business people who do not bank and put their resources in Kenya. Yaani tunarokota revenue yetu, halafu tunalipa Mchina ambaye benki yake ni China, wafanyakazi yake inalipwa huko. So you collect from the people the revenue and take it to the outward economy. So there is very little that comes to the inward economy so that you feel on the ground. How then do we solve this problem? One, we must have what is called budgetary measures that will be able to reconcile between the outward economy and the inward economy. And one of those things that have been done is the reduction of the dollar from 162 to 129. The resultant force of that reduction, I want to tell you the church so that you know, is a reduction of 600 billion on debt. Yaani hiyo shilingi tu ya dola kuja hivi hivi ilipunguza deni ya Kenya by 600 billion. That means the resources will trickle down because you've reduced your debt. So let us have patience in this country. These things will be fixed by this regime under William Ruto. Please, we are also normal members of parliament. We shall pursue laws and policies that will transform Kenya, not to take Kenya backwards. Nimewaambia maneno ya uchumi kidogo, siku ingine tukikutana nitawaeleza vizuri, kwa sababu mimi niko kwa kamati ambaye naijua ni nini inawezekana na nini haiwezekani. Even the roads that are stalled, the current minister called Chirchir is doing something called securitization of some money that we increased on fuel levy, so that we pay all contractors in Kenya around 165 billion. Once those contractors are paid, then they will go back to the road. Then there will be money to trickle down. Na hiyo contractors wakilipwa, pesa inakuja ndani ya economy yetu ya Kenya. So the government is doing everything that is possible to be done. And I am a witness, vile Chebor alisema, Maklap is a witness. Let us support this government because it is ours. Finally, Aaron, huyu muungwana nyamwok biikab kutit chemi yu, komurchi Matapta Ngunjiri ak biik alake. Chichi kesito. Chichi kora Aaron kesito. Kikonyo koi korenyun North Baringo. Konyo kochopwon project nebo boisiek nebo empowerment. Weri mining buch. Ite chichi ole kibendi. Akot achek MPs nyekimeche kiy nebo haraka neite rais. Keyoktoi murenoni. Kiy nale dharura kele kinam kiy saa hii, sir man takinam kiy pontoni mi yu, na kimeche kwet rais, raini yeni, nale raini yeni. So, ma Kiptuiyot kityo, is our absolute leader.
Nebo biikab Kenya. He's a majority leader for Kenya, not for Kalenjins. Majority leader for Kenya. But when it comes to our caucus as members of parliament from Rift Valley, this is our guy. This is our guy. So, tukuze yeye. Nyamwok biikab Kutit, ketech biik cha bendi barak. Roke makany keng'usungei kole marinda na king'usu ak ketukte yo. Kerib biik chorokwet ole kibendei. Nyemakitech biik viongozi yao. Rota kwelim. Kitech lem biikwak akoi cha kiyokitu konyen chabo kot Orengo. Kotokoteche ii. Akot Liminde natinye 80 years teketeche ii. Kulya manerech mure choroke mang'uswech ketuktech ak kewoltinech sikeit ole kilione. Ole kibende. Maite chi ole kibende nyekisukishenekei kelongte okei. Maite chi nyamwok ra, maite chi. Akot Arap Ruto, timakitech kong'eten Turbo wolo bo Nandi wolo, timaite wolo kibende. Kiite? Nda king'us ake kole mlingoti. Please take care of your leaders. Huyu Mamba, nikimaliza Mamba, mi ng'ala yu. Ole koro Banita. Were. Rirsot bicho chabo Tugen. Were rirsot bicho chabo Tugen. Tuiyen ako Aaron ak boisiek chebo kot Sirma wal absolute chairman nebo Baringo ak kanisa. Were, toroton amu chitilieng. Kiosom kura kawetwet lek nabo Solai namait betu age, alendi Chebor tosha. Ripkon biik chabo Arror, chami ole Arror Nation, ak Tugen echoch, simarir yoto. Toroton, kosomam kamaning'etab kei, ak kitoroton Aaron. Mi ng'ala yu. Akot yuno, Aaron, mi ng'ala. Ngen Sirma ini, mi ng'ala yu chabo biikab Tugen specifically. Maren chemi yu, hiyo court ruling ya juzi. Sikemwa nyekit katokon. Nyekit katokon kemwa. Lakini biikab Tugen kofeeleni kole mi kiy namalitita. Lakini nyekit katokon kimwochi bondoni koro Sirma. Ketar ng'alek. Matiriontin yen anyonchech nakisetin. Ndene. So akoi yo biik cho chebo kanisetab AIC Kiamunyi, mimi nawapenda, tutawashikana. Hata saa ile Aaron hayuko, ita sisi hapa, tukuje tushiriki kanisa hapa na tuwapangane pole pole, pole pole, pole pole. But above all, let us have peace, let us have unity, and we support the president 100% in mobilizing Kenyans. Nyara mwok biikab kanisa. Nyoru takwek kemoru biikab Arap Kenyatta kobwa orit, kemoru chebo Liminde kobwa orit, kemoru chebo biik alak kobwa orit, so koloku one nation. So let us support the president in uniting Kenya, because even you Gikaria, even you Ngunjiri, wewe ukiwa MP saa hii ya hapa, si hata Wakikuyu wako hapa ni yako. Hata Wakalenjin wako hapa, hata Jaluo ni yako. Hata wale ambaye hawajawahi kupigia kura, they are your people, they don't have any other MP and they don't have any other president. Nyinyi mnafikiria Raila ako na president yake anaitwa nani? President ya Raila anaitwa nani? Si ni Ruto? President ya Uhuru Kenyatta anaitwa nani? Ruto. So, tuheshimu huyu jamaa kwa sababu Mungu amepatia mamlaka kupitia mkono ya raia. Ndio wakati yako ikifika, hata wewe uheshimiwe. Na sisi Cheruiyot, you know we are very clear. I am an evident na defender ya William Ruto. We have no plan to extend the term of the president. William Ruto and all of us are law-abiding citizens. William Ruto achape yake 10, imebaki saa hii 8, tumalizie mambo yake, watu wengine wapande, wafanye nini? Kwani hata Cheruiyot anaweza kupanda? Hata Makilap mkiniona ninafanana na Uhuru, si naweza kuwa president? So our president is conscious and he has no plan to extend his term beyond the 10 years by the Constitution of Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much and God bless you.